Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho haya, na maisha yako yatabaki jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele, na kwa wale ambao wanafuatilia YouTube, basi jina la channel yangu ni Amon Mandele. Ukisearch Amon Mandele, ukitafuta Amon Mandele, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata na maisha yako yatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Lakini ili uweze kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Subscribe basi mafundisho yote mapya ambayo ninaposti kwenye channel ya YouTube utayapata. Lakini pia unaweza ukashare, unaweza ukashirikisha watu wengine kama unabarikiwa na mafundisho, ukashirikisha watu wengine, ukatoa comment, lakini pia ukalike. Mungu akubariki sana. Na leo hii tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwamba ukiri wako na matendo yako. Ukiri wako na matendo yako. Sasa tusome Tito 1:16, Tito 1:16. Maneno ya Mungu anasema, Tito 1:16, maneno ya Mungu anasema, wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana. Ni wenye machukizo, waasi, wala kwa kila tendo jema hawafai. Narudia tena, Tito 1:16, Tito 1:16, waraka wa Paulo kwa Tito 1:16. Nasema maneno ya Mungu anasema, wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana. Ni wenye machukizo, waasi, wala kwa kila tendo jema hawafai. Hawafai. Ukiri wako na matendo yako. Kwa wapo watu hata sasa wanakiri kwamba wanamjua Mungu. Wapo watu hata sasa wanakiri kwamba wameokoka, lakini kwa matendo yao wanamkana. Matendo yao hayaendani na kile wanachokikiri. Matendo yao hayaendani na kile wanachokikiri. Hao watu walikuwepo hata kipindi hicho. Hao watu walikuwepo hata kipindi hicho. Anasema wapo watu kwamba wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, lakini bali kwa matendo yao wanamkana. Bali kwa matendo yao wanamkana. Na wewe unaosikiliza yamkini na wewe unakiri kwamba unamjua Mungu, lakini matendo yako yako kinyume na kile unachokikiri. Matendo yako hayaendani na kile ambacho Mungu anataka. Matendo yako yako kinyume na neno la Mungu. Kwa sababu huwezi kujua kwamba unamjua Mungu alafu kile unachokijua hukiishi. Huwezi ukasema kwamba wewe umeokoka lakini wewe huishi wokovu. Anasema wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana. Wanamkana. Nini Roho Mtakatifu anachotufundisha hapa? Kwamba kile wanachokikiri na wanachokitenda ni tofauti. Ni tofauti. Ni tofauti. Tena anaendelea kusema kwamba ni wenye machukizo, waasi, wala kwa kila tendo jema hawafai. Hao watu wapo hata siku hizi za leo. Wanakiri kwamba wameokoka, lakini mienendo yao ni michafu. Wanakiri kwamba wameokoka, lakini ni watukanaji. Wanakiri kwamba wameokoka, lakini ni wazinzi. Wanakiri kwamba wameokoka, lakini ni waasherati. Wanakiri kwamba wameokoka, lakini ni wezi. Ni wezi. Asema wanakiri kwamba wanamjua Mungu, lakini kwa matendo yao wanamkana. Kwa matendo yao wanamkana. Na ndio maana wakati mwingine injili imekuwa kubwa, imekuwa ngumu. Wakati mwingine watu wengine wameshindwa kushawishika kumfuata Yesu, wameshindwa kushawishika kuokoka, kwa sababu wakati mwingine unavyoona mienendo ya hao watu wanaokiri kwamba wanamjua Mungu inawakatisha tamaa. Wanapoona mienendo ya hao watu wanaokiri kwamba wameokoka inawakatisha tamaa. Je, wewe unakiri kwamba unamjua Mungu? Angalia matendo yako yakoje. Anasema watu wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, lakini kwa matendo yao wanamkana. Kama matendo yako yako kinyume na Mungu anavyotaka, kama matendo yako yako kinyume na vile ambavyo unakiri, wewe unamkana, unamkana Mungu. Pamoja na kuwa unamkiri kwamba unamjua Mungu, lakini matendo yako yanaonyesha kwamba wewe unamkana. Wewe unamkana. Maana yake ukiri wako ni wa kinafiki. Ukiri wako hauna uhalisia. Hauna uhalisia. Unakirije kwamba umeokoka na matendo yako ni maovu? Unakirije kwamba umeokoka na mwenendo wako ni mchafu? Unakirije kwamba umeokoka wakati unaendelea kufanya yaliyo maovu Mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Sasa wanakiri kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana. Na hao watu wako wengi hata siku hizi za leo. Wapo makanisani, wengine wako misikitini. Wako misikitini. Wanakiri kwamba wanaijua misahafu, lakini kwa matendo yao wanaikana. Wanamkana huyo wanayemwamini. Ukiri wako na matendo yako. Ukiri wako na matendo yako lazima viendane. Kama kweli wewe unakiri kwamba unamjua Mungu, basi mwenendo wako uonyeshe kwamba unamjua Mungu. Kuongea kwako kuonyeshe kwamba unamjua Mungu. Kuonyeshe kwamba unamjua Mungu. Maisha yako yaonyeshe kwamba wewe unamjua Mungu. Unamjua Mungu. Huwezi ukatuambia kwamba wewe unamjua Mungu wakati matendo yako yaonyeshi kwamba wewe unamjua Mungu. Huwezi ukakiri ya kwamba wewe umeokoka wakati matendo yako hayaonyeshi kwamba umeokoka. Umeokoka. Huwezi ukasema kwamba wewe unamjua Mungu. Unamjua Mungu, lakini matendo yako yako kinyume na Mungu. Matendo yako yako kinyume na hicho unachokiri. Matendo yako yako kinyume na kile ambacho Mungu anasema. Anasema. Sema wanakiri kwamba wanamjua Mungu. Hao watu wapo hata siku za leo. Wapo siku ya leo. Kumbuka kwamba kumjua Mungu sio kwenda kanisani. Kuna watu wengi wanaenda kanisani. Wanaenda kanisani na wanafikiri kwamba wanamjua Mungu, wengine hawamjui Mungu. Na wanamjua hawamjui Mungu. Tunahitaji kumechisha ukiri wetu na matendo yetu. Tunapokiri kwamba tunamjua Mungu, basi matendo yetu yaonyeshe kwamba tunamjua Mungu. Tunapokiri kwamba tumeokoka, basi matendo yetu yaonyeshe kwamba tumeokoka. Kuongea kwetu kuonyeshe kwamba tumeokoka. Kuenenda kwetu kuonyeshe kwamba sisi tumeokoka. Sisi tumeokoka. Kumbuka matendo yetu yanahubiri kuliko maneno yetu. Kumbuka matendo yetu yanahubiri kuliko mwenendo wetu. Chochote tunachokikiri, kama matendo yetu yako kinyume na hicho tunachokikiri, basi kile tunachokikiri kinakosa nguvu. Kinakosa nguvu. Je, unakiri kwamba unamjua Mungu? Basi matendo yako yaonyeshe kwamba unamjua Mungu. Je, unakiri kwamba umeokoka? Basi matendo yako yaonyeshe kwamba kweli wewe umeokoka. Wewe umeokoka. Vinginevyo ukiri wako hauna nguvu. Vinginevyo hicho unachokinena hakina nguvu. Hakina nguvu. Watu wanahitaji kuona matendo yako yakiwa yanabadilika. Watu wanahitaji kuona mwenendo wako ukiwa ni tofauti na wao. Watu wanahitaji kuona kuongea kwako kukiwa ni tofauti. Kukiwa ni tofauti na watu wengine. Ndio maana kuna watu wengine hata kama asipojitambulisha kwamba yeye ameokoka, kuongea kwake tu kunamtambulisha. Mwenendo wako tu unamtambulisha. Maisha yake tu yanamtambulisha. Je, maisha yako yanakutambulisha kwamba wewe umeokoka? Mwenendo wako unakutambulisha kwamba wewe umeokoka? Kuongea kwako kunakutambulisha kama wewe umeokoka? Ama mnasema unakiri ya kwamba umeokoka lakini bado ni mtukanaji? Ama unakiri ya kwamba umeokoka lakini wewe bado ni mzinzi? Ama unakiri kwamba umeokoka lakini wewe bado ni mwasherati? Ama unakiri kwamba bado umeokoka lakini bado unaibia serikali? Bado unaibia serikali. Wanakiri kwamba wanamjua Mungu lakini kwa matendo yake wanamkana. Watu hao wapo makanisani. Wanakiri kwamba wanamjua Mungu. Wanakiri kwamba umeokoka lakini kwa matendo yao wanamkana. Kwa matendo yao wanamkana. Hao watu kwa tafsiri nyingine ni wanafiki. Ni wanafiki. Kwa tafsiri nyingine ni wanafiki. Kwa sababu wanachokikiri sicho wanachokitenda. Kama ambavyo Yesu alikuwa kinyume na Mafarisayo. Anasema hao Mafarisayo hayo ni wanafiki. Yale wanayowaambia yafanyeni, lakini msitende kama wao wanavyoyatenda. Manake kile walichokuwa wanawaambia watu Mafarisayo walikuwa wenyewe hawatendi. Walikuwa hawatendi. Ukiri wako na matendo yako, ukiri wangu na matendo yangu lazima viendane. Lazima viendane. Lazima viendane. Je, ukiri wako unaendana na kichwa? Je, matendo yako yanaendana? Ukiri wako unaendana na matendo yako? Je, unachokikiri ndicho unachokitenda? Ukiri wetu na matendo yetu lazima viendane. Na ndivyo ambavyo Mungu atafurahishwa na maisha yetu. Ndivyo ambavyo Mungu atafurahishwa na mienendo yetu. Na ndivyo ambavyo tutavuta wengi kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Wapo watu wengi wamekuwa sababu ya watu wengine kutokuokoka kwa sababu ukiri wao na matendo yao haviendani. Wanakiri wanamjua Mungu, lakini matendo yao yanamkana Mungu. Matendo yao ni ya kishetani, matendo yao ni ya dunia hii, ni ya dunia hii. Hawana tofauti na watu wengine, hawana tofauti na watu wengine, kwa sababu mtu ili avutwe aje kwako, lazima kwako wewe uwe tofauti na watu wengine. Kama anachokitenda ndicho unachokitenda, hataona sababu ya kukufuata wewe. Kama mwenendo wako uko sawa na yeye, hataona sababu ya kuiga imani yako. Ataendelea kubaki tu duniani, kwa sababu wewe unayekiri kwamba umeokoka, wewe unayekiri kwamba unamjua Mungu, wewe unafanya yale anayoyatenda yeye. Ukiri wetu na matendo yetu lazima viendane. Roho Mtakatifu akaachilia msukumo ndani ya Paulo. Anaandika waraka kwa Tito. Anakuambia wako watu ambao wanakiri kwamba wanamjua Mungu, lakini kwa matendo yao wanamkana. Na leo hii wapo watu ambao wanakiri kwamba wanamjua Mungu, lakini kwa matendo yao wanamkana. Kwa matendo yao wanamkana. Wanamkaneje? Matendo yao yako kinyume na vile ambavyo Mungu anataka. Matendo yao yako kinyume na vile ambavyo wanakiri. Anasema ni wenye machukizo, ni wenye machukizo, waasi, wala kwa kila tendo jema hawafai. Lakini wanakiri kwamba wanamjua Mungu. Wanakiri kwamba wanamjua Mungu, lakini ni wenye machukizo. Wanakiri kwamba wanamjua Mungu, lakini ni waasi. Wanakiri kwamba wanamjua Mungu, lakini kwa kila tendo jema hawafai. Maanake matendo yao ni maovu tu, lakini wanakiri kwamba wanamjua Mungu. Ukiri wako na matendo yako lazima viendane. Tuna watu ambao wanaigiza wokovu. Kuna watu ambao wanajifanya kwamba wanamjua Mungu, na wakati mwingine kuna watu ambao tunawaambia habari za Yesu na wanasema sisi Yesu tunamjua, Mungu tunamjua, kwa sababu tu wanaenda kanisani. Wapo watu wanaenda makanisani, lakini matendo yao yako kinyume na vile ambavyo wanafundishwa kila siku. Wanafundishwa kila siku. Ni kama vile wao wanaenda kanisani kupoteza muda. Muda ni wa thamani. Usiende kanisani kupoteza muda. Usiende kanisani kupoteza muda. Biblia imesema tuende kwa hekima mbele ya hao walio nje, tukiukomboa wakati. Usiende kanisani kupoteza muda. Kama hauko tayari kuishi kile unachofundishwa, basi ni bora ukabaki hata nyumbani. Ni bora ukabaki tu nyumbani. Ukabaki unaenda kanisani kufanya nini wakati hauko tayari kufanya yale unayofundishwa? Hauko tayari kuliishi neno la Mungu. Hauko tayari kufanya sawasawa na neno la Mungu linavyokuagiza. Unaenda kufanya nini? Je, una muda wa kupoteza? Biblia imesema tuukomboe wakati. Tuukomboe wakati. Ukiri wako na matendo yako lazima viendane. Roho Mtakatifu akasema wanakiri kwamba wanamjua Mungu, wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana. Wanakiri kwamba wanamjua Mungu, lakini wana machukizo, wenye machukizo. Wanakiri kwamba wanamjua Mungu, lakini ni waasi. Wanakiri kwamba wanamjua Mungu, lakini ni wazinzi. Wanakiri kwamba wanamjua Mungu, lakini ni waasherati. Wanakiri kwamba wanamjua Mungu, lakini ni watukanaji. Wanakiri kwamba wanamjua Mungu, lakini ni wezi. Ni wezi. Anasema kwa kila tendo jema hawafai. Badilika sasa katika jina la Yesu. Nasema badilika sasa katika jina la Yesu. Badilika sasa katika jina la Yesu. Ukiri wako na matendo yako lazima viendane. Je, unakiri kwamba unamjua Mungu? Basi mwenendo wako uonyeshe kwamba unamjua Mungu. Kuongea kwako kuonyeshe kwamba unamjua Mungu. Maisha yako yaonyeshe kwamba unamjua Mungu. Usitudanganye kwa ukiri wako, tunahitaji kuona matendo yako. Usiwadanganye watu kwa ukiri wako, watu wanahitaji kuona matendo yako. Wanahitaji kuona kwa matendo yako. Kuna watu ambao wanaweza kuokoka hata pasipo kuambiwa habari za Yesu. Watakapoona mwenendo wako mzuri, watakapokuona matendo yako mazuri, basi watashawishika kumpenda huyo aliyekufanya uwe hivyo ulivyo. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka, ukiri wako na matendo yako lazima viendane. Usimkiri kwamba unamjua Mungu, lakini kwa matendo yako unamkana. Fungua ukurasa mpya wa maisha yako sasa. Nasema fungua ukurasa mpya wa maisha yako sasa. Geuka sasa. Geuka sasa. Geuka sasa. Geuka sasa. Geuka sasa. Kama ulikuwa unaigiza, maanisha sasa. Maanisha sasa. Maanisha sasa. Maanisha sasa katika jina la Yesu. Mungu akubariki na Roho Mtakatifu akusaidie Kufanya maamuzi sahihi leo, kufanya maamuzi sahihi sasa, kufanya maamuzi sahihi sasa. Mungu yuko tayari kufungua kurasa mpya maisha yako. Mungu yuko tayari kufungua kurasa mpya wa maisha yako. Ukiomba toba na rehema kwa ajili ya uovu uliokuwa unaendelea nao, kwa ajili ya uigizaji uliokuwa unaendelea nao, Mungu atafungua kurasa mpya maisha yako. Roho Mtakatifu akusaidie, na hili neno lililopandwa ndani ya moyo wako lisitoke katika jina la Yesu, lisitoweke ndani yako katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu akakukumbushe maneno haya usiku na mchana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mungu akubariki sana. Kumbuka, ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, basi mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel ya YouTube utayapata. Lakini pia unaweza kuwashirikisha watu wengine mafundisho haya. Unaweza kuwashirikisha watu wengine mafundisho haya. Unaweza ukatoa mapendekezo, unaweza ukacomment na pia unaweza ukalike. Mungu akubariki katika jina la Yesu.